Klabu ya Yanga inatarajia kwenda nchini Nigeria mnamo tarehe 17 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2021, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Ndiyo safari hiyo itaanza kwenda kukabiliana na Rivers United kwenye mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao ulichezwa nchini Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans wakapoteza mchezo huo kwa goli 1-0 dhidi ya Rivers United kutoka nchini Nigeria. Yanga wametangaza safari yao kwa wadau ambao watajitokeza kutaka kusafiri na klabu hiyo kuelekea huko nchini Nigeria kwa ajili ya kushuhudia mtanange wao pindi watakapoenda kupindua meza katika mchezo huo, kwa mujibu wao wanavyosema. Sasa klabu ya Yanga imekodi ndege ambayo itawatoa hapa nchini Tanzania kuwapeleka nchini Nigeria na kuweza kuwarejesha hapa nchini Tanzania. Kama nilivyokuambia hapo awali, safari itaanza Ijumaa tarehe 17 ya mwezi huu wa 9, na watakaa huko nchini Nigeria, mchezo utachezwa na kurejea hapa Tanzania watarejea Jumapili ya tarehe 19 mwaka huu 2021. Gharama ya usafiri wa ndege nadhani daraja la kawaida, gharama yake ni dola za Kimarekani 1,200 ambayo ni sawa na shilingi 2,799,475.12 kwa pesa za Kitanzania. Na kwa daraja la juu kabisa usafiri wa ndege utatumika kwa thamani ya dola za Kimarekani 2,200 sawa na 5,132,371.06. Hiyo ndiyo thamani ya mtu ambaye atataka kusafiri na ndege aina hizi mbili, Airbus A220 na Air Tanzania 300. Hizo ndizo ndege ambazo zitatumika kuisafirisha klabu hiyo ya Young Africans kutoka hapa nchini Tanzania kwenda nchini Nigeria kwa ajili ya kuikabili Rivers United kwenye mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Haji Sunday Manara ameposti na kuandika yafuatayo: hii ndiyo maana halisi ya timu ya wananchi. Haijawahi kutokea toka uhuru klabu yoyote hapa nchini Tanzania ikakodisha ndege kwenye shirika letu la Tanzania la ATC Air Tanzania. Tena ndege yenyewe ni Airbus kwenda kucheza mechi. Halafu hatukodishi kutupeleka Komoro au Nampula, ni Nigeria mjomba. Sio tunakodisha tu, bali itatusubiri hadi Jumapili usiku kuturejesha nchini baada ya mechi. Wananchi lazima wasapoti mali zao za Tanzania kwa kuiunga serikali mkono. Hayo ndiyo maneno ambayo aliyaposti Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans, katika safari hiyo ambayo inatarajiwa kuanza Septemba 17 Ijumaa hii, ambayo itakuwa pia ni wiki hii hii. Kwa hiyo klabu ya Young Africans imeweza kukodi ndege kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo huo nchini Nigeria, sio kwa kazi nyingine, kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ndege itawapeleka na ndege itawasubiri kuwarudisha paka hapa nchini Tanzania. Hilo ni jambo ambalo ni la kipekee sana ambalo wamelifanya klabu ya Yanga kuelekea katika mchezo wao huo. Wewe unaweza ukawa na maoni gani juu ya hiki ambacho wamekifanya klabu ya Yanga ili kuepusha usumbufu katika usafiri ambao watakuwa wanautumia kuwahi kwenda katika mchezo wa marejeano dhidi ya Rivers United, kukodi ndege ya Airbus na Air Tanzania? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.